Asante sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii nyingine ambayo pia ametupa tuweze kuambia watu nini kinachoendelea katika siasa na ni msimamo upi ambao watu wanavyokusimama kwa wakati huu, na Mungu anataka watu waende namna gani, siasa hizi ziende namna gani, kwa sababu kila kitu ni cha Mungu. Pia wanasiasa pale, bila Mungu uongozi wao hauwezi faulu. Ni vile tu kwamba wanasiasa wengi wameingia katika mambo ya uchawi na uganga, lakini jambo la kwanza sema kwamba Mungu asipojenga nyumba, ajengae anafanya kazi ya bure. So kuna mambo ambayo yamekuwa yakitokea, kama juzi tunaangalia mtu anaitwa Babu Owino. Babu Owino juzi amekuwa maisha yake tumeona kwamba yakiwa katika hatari, na nataka kuambia kile kinachofanyika saa hizi ni nini kinachofanyika. Wanaotaka kumaliza nani, mtu anaitwa Babu Owino is the Luos, the Luos ambao wako side ya government, ambao wametumika na kulipwa kwamba waweze kumwangamiza mtu anayeitwa Babu Owino. Na tunamkuta kuna huyu kijana anaitwa Robert Alai. Robert Alai shida yake kubwa ni pesa. Robert Alai unajua kwamba kiwango chake saizi ni diwani. Unajua mshahara wa diwani ni kama mshahara wa watchman tu, kama mtu wa kuchunga ng'ombe, wa kulinda mlangoni. Na jambo la kwanza, huyu kijana ako na shida ya pesa, na mtu ambaye ana shida ya pesa wengi anaweza fanya chochote apate pesa, na anaweza tafuta namna yoyote ya kupata utajiri, na iwapo ataahidiwa kibunda kikubwa anaweza fanya anything. So mambo anayofanya hafanyi kwa sababu anapenda, anafanya kwa sababu ya kwamba kuna pesa anazolipwa kufanya hii kitu, kile kitu ambacho anafanya. Na mtu anayeitwa Babu Owino, na nitawaambia wazi, Babu Owino is the coming Luo King. Hapo muandike chini. Najua kama sasa watu wanaona kama zaona kama mimi nimechanganyikiwa, sielewi, lakini nimetabiri mambo mengi sana na yakatokea. Muandike chini, kuna mtu ambaye atakuwa ana succeed Raila Odinga kuwa kama Luo Kingpin, naye anaitwa Babu Owino. Na Babu Owino saa hizi, wakati kuna watu ambao wanajua kusoma nyota, hata pia katika mambo hayo ya wazee wanajua kusoma nyota na wamesoma vizuri, wanajua huyu kijana huyu amebeba nyota kubwa, na huyu kijana huyu ndiye atakayeenda kurithi Raila, na hiyo inaumiza baadhi ya wazee wa Kiluo ambao wamekuwa wakiabudu nani Raila miaka yote, na baadhi ya wale ambao pia ambao wameweza kulipwa kwamba waweze kushurutisha jamii ya Waluo na waonekane kama wana usemi katika jamii ya Waluo. So kuna watu wanajaribu kujipigia debe kwamba wawe ni wasemi kama katika nini ya Waluo, mtu kama Gladys Wanga na Oburu Odinga bado wanajipigia kwamba debe waonekane kwamba hao ndio wasemaji katika kabila la Luo, lakini the next coming Luo Kingpin, mpende msipende, atakuwa Babu Owino, na huu muandike chini. Na Babu Owino ndiye anayewindwa sasa. Kama kuna mtu anayewindwa sana ni Babu Owino. Kama kuna mtu anaowindwa sana na upande huu mwingine wa UDA na wale ambao wana nini ambao ni washawishi ambao wanashawishiwa kwamba kupeleka Luos kwa UDA, kama kuna mtu tisho sana na ambaye anaweza kuwa na usemi sana hata kwa upande wa vijana wa Luo, kuna mtu anaitwa Babu Owino na amekuwa na ushawishi mkubwa sana na amekuwa ni tishio kubwa sana, kwa sababu ukiminus, wakiondoa uhai wa Babu Owino, basi kuteka nyara akili za Wajaluo itakuwa ni rahisi, kwa sababu saa hizi unapoangalia sasa, baada ya Luo na Raila kuondoka, Wajaluo wamewachwa mayatima, wamewachwa ni kama sasa hawana mbele, hawana nyuma. So mtu ambaye anaweza kuja kuwainua kabila la Wajaluo ni Babu Owino. Na kuna watu ambao wana akili sana, wanajua sasa mtu ambaye wanaweza kumaliza na afifishe Wajaluo kwamba usiwe na mtu atakayeinuka sana tena ni mtu anaitwa Babu Owino. Kwa hivyo Babu Owino nakwambia kwamba ni vizuri ujihadhari na maisha yako. Maisha yako yako hatarini, ujihadhari. Na hii mambo ya kwenda kukunywa kunywa pombe kila mahali, wacha. Ninakusihi jichunge sana kwa hizo pombe unazo kunywa kunywa, kwa sababu kuna mpango wa kukumaliza kupitia kwa pombe. Nafikiri kwamba Babu Owino anasikiza mahali ambapo ulipo, kuna mpango wa kumaliza kupitia kwa pombe. Kwa hivyo jihadhari sana mahali ulipo, mahali na hivyo vipombe vyako. Nafikiri ni vizuri kwanza uachane na hivyo vipombe. Hivyo ambavyo wanaziita songo, wanazitanga uji uji, hizo mauji zako wachana nazo, kwa sababu kuna watu ambao wana plan kumaliza kupitia kwa pombe. Na huenda wakapatia. Unajua siku hizi watu wako na njaa. Na watu ambao wako na njaa ukimpatia kitu anaweza fanya anything. So kuna watu, kuna huu mpango wa kumaliza Babu Owino kupitia kwa pombe. Kwa hiyo Babu Owino, kama unanisikia, tafadhali jihadhari sana na mambo ya pombe. Jambo la pili, wacha kutembea bila security. Wacha kutembea bila security, maana maisha yako sasa yako hatarini. Maana najua kwamba Mungu amekupatia kibali kikubwa cha uongozi. Kwa hivyo unapotembea jihadhari, unapotembea jihadhari. Na jambo la pili, labda hata kama haliko katika upande wa nini, upande wa mtu anaitwa Babu Owino, kuna jambo, kuna wale watu ambao sasa ambao sasa wanataka kuthreat kitu kinaitwa threat katika nchi ya Kenya. Na nataka kuambia watu ni vizuri sana kwamba mjihadhari. Kuna hili kabila moja ambalo mimi leo nitataja, na mimi sitaki, sina vita na mtu, lakini mimi nitataja kwamba kuna kabila ambalo linatumika sasa na ni kabila la Wasomali. Kabila la Somali linatumika vipi? Kuna vile ambavyo wanatumika sana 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 kuhadaa wa Kenya, na kuna vile ambavyo wanajaribu kudanganya rais wetu kwamba wata protect nchi ya Kenya kutokana na Amerika. Kwa hivyo wanaambia rais wa Kenya, wewe usistuke, walishindwa na Somali, sisi tutakuprotect. Kuna mtu anaitwanga ni Fala Maalum ama ni Fala Maalum, Fala wote, Fala Maalim. Sorry, namuita Fala Maalum lakini anaitwa Fala Maalim. Fala Maalim yeye ndio mtu anayetumika na Wasomali kwamba nchi ya Kenya iweze kuchafuka, kwa sababu wanasema ya kwamba Amerika hakuna vile inaweza ingia Kenya, na wanataka Kenya iwe nchi ya umwagikaji wa damu. Umeona vile ambavyo wamepora vitu vingi, wamepora pesa Marekani na wamekuja nchi ya Kenya hapa na wameanza kuleta rasilimali zao katika nchi ya Kenya. So wanaweka nchi ya Kenya kuwa katika hatari, na wakiongozwa na Fala Maalum, Fala Maalim. Nafikiri kwamba ni vizuri sana Wakenya tuwe macho. Kuna mpango huu kufanya nchi ya Kenya ichafuke na nchi ya Kenya umwagikaji wa damu uweze kuonekana kupatikana katika nchi ya Kenya. So Wakenya, jambo la kwanza, ombeeni nchi ya Kenya. Ombeeni nchi ya Kenya, maana nchi ya Kenya iko katika hatari. Iko katika hatari ya kuingiliwa na mataifa kama Marekani na mataifa ambayo yako na nguvu, kwa sababu ile jambo ambalo linaloendelea.